Dirisha dogo la usajili kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa limefunguliwa. Vilabu kadhaa vimeendelea kufanya maboresho kwa baadhi ya sehemu kwa kufanya sajili mbalimbali. Zipo tetesi kadha wa kadha pia zikihusisha baadhi ya wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Wekundu wa Msimbazi Simba hivi juzi walimtambulisha Saido Ntibazonkiza akitokea Geita FC. Miongoni mwa tetesi ambazo zimekuwa zikiteka taswira kubwa sana ni Faisal Salum ambaye anahusishwa kwenda Azam FC. Taratibu zake binafsi kama kuwasilisha barua amewasilisha na kiasi cha pesa ambacho Yanga pia na wao walikirudisha kwa ajili ya kutokuruhusu yeye kutokuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na Yanga wakiendelea kuamini kwamba Faisal Salum ni mchezaji wao. Kupitia mitandao ya kijamii yako mengi ambayo yameendelea kujiri, wako ambao wamehusishwa kuzungumza na Faisal, familia yake na kila kitu, na Yanga walithibitisha kuzungumza na upande wa Faisal Salum, na ikitajwa kwamba mama yake ni sehemu ya wahusika katika mazungumzo hayo. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuandika katika mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Twitter na Instagram wa Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwigulu Nchemba, yeye ameweka chapisho lake na inafahamika vyema kwamba Mwigulu Nchemba ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans. Yeye ameandika, nyumbani raha, baada ya zawadi ya Aziz Ki na mazungumzo na Fei Toto, leo ni pilau na kufungua maboksi, kwa maana ya siku ya leo tarehe 26 Boxing Day, baada ya zawadi ya jana ya Aziz Ki. Kumbukwe jana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC, Azam wakiwa wenyeji wa mchezo huo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wakiibuka na ushindi mabao 3-2. Aziz Ki amehusika katika utengenezaji na kufunga moja ya bao, pia amefunga bao la pili, bao la kwanza akitoa pre-assist kwa maana yeye kuianzisha move ya goli baada ya kupora mpira kutoka kwa Kenneth Muguna na kutengeneza move nzuri na Morrison na baadaye Fiston Kalala Mayele kufunga. Lakini bao la tatu akihusika kwenye kutengeneza kwanza madhambi yaliyofanywa Kibwana Shomari baada ya kumpasia, na yeye akaja akapiga mpira ambao ulimshinda goalkeeper Ali Ahamada na Farid Musa Malik kukwamisha mpira kambani. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa zawadi na kiwango bora kabisa kutoka kwa Aziz Ki katika mchezo wa jana. Lakini mbali na mchezo huo wa jana, Aziz Ki pia alikuwa bora kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union akitengeneza mabao mawili, bao la Fiston Kalala Mayele na la Faisal Salum, na likazungumzwa huenda likawa ni bao la mwisho pia kwa Faisal Salum akiwa na Yanga kama akiondoka katika dirisha hili dogo. Lakini bao la kwanza ambalo lilitokana na kazi nzuri ya Joyce Lomalisa Mutambala likifungwa na Fiston Kalala Mayele, yeye aliweza kuswitch mpira kuupeleka eneo la pembeni. Hiyo ndiyo kazi ambayo amekuwa nayo Aziz Ki katika michezo miwili ya hivi karibuni. Je, Mwigulu Nchemba mazungumzo ambayo amezungumza na Fei Toto yalikuwa ni ya namna gani? Vipi? Mimi na wewe hatujui, tusubiri na kuona, lakini inakumbukwa vizuri kabisa Mwigulu Nchemba ndiyo sababu ya Faisal Salum kwenda Yanga. Itakumbukwa lesekeseke la usajili wake kutoka Singida United kwenda Young Africans, ikisemwa alisaini hakusaini, alitambulishwa Singida na baadaye akaonekana kwa Yanga. Lakini Mwigulu yeye aliwaambia Yanga kwa wakati ule kwamba nawapa zawadi, inawezekana fedha zisitoshe, lakini nawapa kijana ambaye ana nafasi ya kuja kufanya makubwa katika jezi ya Young Africans. Ndio kitu ambacho Faisal Salum amekifanya. Hii ni Uhondo Michezoni Updates, endelea kuwa nasi kwa mengi mazuri ya kimichezo kutoka sehemu mbalimbali.